Mimi naitwa Alfa Mwakibete, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na Afrika Mashariki.
Okay. Okay, Alfa Mwakibete, umebahatika leo Sombad TV Online imebahatika kuja nyumbani kwako na kujaribu kupata maoni mawili matatu. Umepokeaje taarifa za ugonjwa wa corona ambaye sasa hivi ni tishio duniani kote?
Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana, mpaka nachanganyikiwa itakuweje, lakini Mungu atasaidia, mambo yatakuwa mazuri.
Na ninyima sauti kidogo mheshimiwa, umesema?
Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana,
Ndio.
ndio, lakini Mungu anaamini atafanya njia na pasipo na njia. Kama ni pepo litatoweka na Mungu atatusaidia.
Swala la ugonjwa wa corona nafikiri Tanzania ni taarifa imetoka jana. Sasa sijajua, umesema wewe mwimbaji wa Injili, unamaanisha ni gospel, si ndio?
Ndio.
Kuna taarifa yoyote labda mkiwa kama nyinyi waimbaji wa gospel nchini Tanzania mmekaa pamoja na kuweza kujadili hili swala?
Hatujakaa bado, ila naamini kila mmoja amepokea kwa nafasi yake, kila mmoja amelipata, naamini.
Wewe una maoni gani ukiwa kama mwimbaji wa gospel?
Maoni yangu tufate tu utaratibu wanavyosema waheshimiwa kwamba tusishikane mikono, tusiwe kwenye mikusanyiko mikubwa kama inayoashiria kwamba unaweza kutokea mlipuko kama hiyo. Yaani inabidi mimi na wewe tuwe makini, tujilinde sisi wenyewe ili tusiambukizwe magonjwa, kwa sababu kama magonjwa yanaambukizwa, tunaamini tukijilinda hatuwezi kuambukizwa, lakini tukiwa kwenye makusanyiko makubwa tunaweza kuambukizwa. Kwa hiyo inabidi tuwe makini katika tusikilize sana taarifa za habari, maelekezo ya viongozi. Naamini Mungu atatusaidia. Pia tusiache kumwomba Mungu, kwa sababu Mungu anaweza kuepusha magonjwa yaani yasiyowezekana kwa wanadamu. Naamini kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo tuwe makini, tufuate sheria, taratibu ya serikali inavyosema, viongozi, madaktari, na pia tusiache kumwomba Mungu, kwa sababu Mungu anaweza kufanya njia na pasipo na njia. Yaani yaliyoshindikana kwa madaktari, yaliyoshindikana kwa wanadamu, yaani kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo kuwa na imani, fuata sheria, muombe Mungu, yote yatawezekana. Yaani ondoa hofu.
Asante sana. Umesema Alfa Mwakibete, na hivi karibuni umetoka kutoa nyimbo yako ambayo inaita Baba Nisikie. Katika nyimbo ya Baba Nisikie ukisikiliza kwa makini kidogo kama imeweza kugusia mambo haya au tukio hili ambalo lililotokea. Ka mheshimiwa, ulikuwa na waha wote ambao ulikuwepo unahisi unaweza likatokea janga kubwa kama hili, au kuna kitu gani ulikiona? Maanake naona kama ukisikiliza kwa makini ulishaongea katika nyimbo yako ya Baba Nisikie.
Ninapozungumzia nyimbo inaitwa Baba Nisikie, ona dunia si salama, inamaanisha unapopata nyimbo mafunuo yanaweza kuwa sio ya muda huo, au mafunuo yanaweza kuwa ya baadaye. Kwa hiyo unapopata kibao au nyimbo, inamaanisha nyimbo inaweza kukusaidia muda huo au baadaye. Kwa hiyo ninaposema dunia si salama, mpaka sasa dunia bado si salama, kwa maana mambo yanayotokea yengine yanamuuzi Mungu, yaani Mungu yanamhuzunisha sana, kwa sababu inabidi tuwe makini, tumuombe Mungu, kwa sababu bado hapa tunasafiri. Sisi hapa duniani huwa tunasafiri, tunapita njia. Kwa hiyo hapa sio kwetu. Tunaamini kabisa mbinguni ndio nyumbani kwetu tunakoenda kwa imani yetu. Kwa hiyo naamini kabisa ninaposema Baba nisikie, atusikie kwa mambo yote yanayotokea kama haya.
Jambo gani gumu ambalo wewe una, au jambo gani baya ambalo binadamu tunalifanya ambalo wewe kidogo linakukera sana na unahisi kwa asilimia kubwa kabisa hata Mungu alipendi kwa wanadamu?
Ni mambo mengi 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 mengi, hata tusema tuzungumzie moja moja, yani yapo mengi mengi. Kwa mfano, mtu anaweza kusema eti mwanamke anaoa. Ni mambo mengi sana yanayotokea hapa duniani, yengine yanaumiza sana mioyo, yani yengine yanasababisha Mungu yani akasirike, kwa sababu mambo yanayofanyika yengine mpaka Sodoma na Gomora yale yaliyofanyika ni saizi yanakuwa yanazidi. Kwa mfano, nashangaa mtu mwanamke anaenda kuoana na mbwa, yaani anafanya mapenzi na mbwa. Ulishaona wapi vitu kama hivyo? Au Mungu wapi amekwambia ufanye hivyo? Kwa hiyo mambo yanayotokea mengine Si ya kawaida. Kwa hiyo tunaamini kabisa lazima tusimame, tutetee, tuombe Mungu, tuyakemee mambo kama hayo yasiendelee kuwepo hapa duniani. Haya ndio yanakuwa chanzo cha kusababisha milipuko kama haya yanatokea.
Asante sana. Mwisho, ulikuwa na ushauri gani kwa Watanzania wote kwa ujumla?
Hawa Tanzania tuwe tuna subira, tuwe na imani, tusiache kumwomba Mungu siku na mchana. Kama ameshatokea tukubaliane nayo na tusiwe na imani ya kushuka viwango kwamba sasa ndio basi, hamna. Bado maisha yanaendelea, bado Mungu yupo. Tuendelee kumwomba Mungu ili atuepushe na hili janga, maana hili ni janga la taifa. Hauwezi kukimbilia Marekani yapo, China yapo, wapi yapo. Kwa hiyo hili ni janga, unatulia, unapata maelekezo huku namuomba Mungu wako. Kila mmoja anaomwamini Mungu wake amuombe Mungu, yote yatapita, itakuwa historia. Naamini kabisa hiyo.
Asante sana Mr. Alfa Mwakibete, Mungu akubariki sana.
Amina, amina. Na wewe pia, na wewe usiache kuomba, eh?
Asante. Asante.